Wakati huu ninaweza nikakushauri wewe mgonjwa au wewe mtu ambaye tayari umeshakumbana na hali ya fangasi sugu, na ni namna gani inatakiwa uweze kuepuka mambo mbalimbali, lakini pia ni vipi inatakiwa uweze kuzingatia zile kanuni za kiafya, lakini pia sambamba na mazingira ya usafi. Lengo ni kuweza kukufanya wewe uwe ni mwenye kuepukika na kujikinga moja kwa moja pasipo kutumia madawa ya aina yoyote. Jambo la mwanzo, inatakiwa au nakushauri uweze kuwa ni mtu mwenye kuvaa nguo ambazo sio za kubana. Lakini nguo gani? Ni zile underwear, yani zile nguo za ndani. Usivae nguo ambazo ni za kubana. Hali ya kuvaa nguo za kubana inaweza kukusababishia mazingira ya ukosefu wa kiasi kidogo cha hewa ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuweza kukausha mazingira ya ukeni, kwa sababu mfumo mzima wa mazingira ya uke automatic, yani kawaida, huwa ni mfumo ambao huwa unajizalisha kiasi fulani cha majimaji. Sasa kiasi kile cha majimaji ambacho huwa kinakuwepo, ni rahisi sana kuweza kukaushwa na kiasi cha hewa ambacho kinaweza kinaingia. Lakini pia sio tu kuto kuvaa nguo ambazo zinabana, lakini inatakiwa uzingatie kuto kuvaa nguo ambazo hazina material ya cotton, yani hazina material ya pamba pamba. Kiasi cha material ya pamba kinaweza kukusababishia wewe kuweza kupitisha hewa kwa kiasi ambacho ni rahisi. Lakini pia jambo jingine unashauriwa usifanye ngono au usiweze kukutana katika zile ngono zembe, tunasema oral sex. Ngono zembe kwa maana ya kufanya zile ngono za mdomoni moja kwa moja, oral sex. Hii oral sex ni hatari sana na ninakushauri kwamba epukana nayo, usiifanye. Lakini pia kuweza kuhakikisha unakula mlo ambao una virutubisho muhimu. Tumezingatia kwamba miongoni katika vitu ambavyo vinaongeza au vinachangia upatikanaji wa fangasi sugu ni sambamba na kula vyakula vyenye sukari, lakini pia ni sambamba na kuweza kutumia kasi kubwa ya vyakula vya carbohydrate, lakini pia hata katika masuala ya ngano, yaani kiujumla masuala ya carbohydrate na sukari. Sasa katika mazingatio ya kutambua, inatakiwa niweze kula lishe bora. Usiweze kutumia lishe bora lakini kwa kutumia sukari kwa wingi, lakini pia kuweza kutumia carbohydrate kwa wingi na ukahisi kwamba hapa ninatumia lishe bora, inaweza ikakuletea matatizo pia, au inaweza ikaendelea kusababisha wale vimelea waendelee kuzaliana na kukuletea shida. Lakini pia kwa wale ambao tayari wana wapenzi, unashauriwa kwamba epuka kufanya mapenzi na mpenzi wako ambao tayari umeshamtambua ana maambukizi, kwa sababu tumeshajua kwamba maambukizi inaweza ikawa ni sehemu pia ya kufanya ngono au ya kukutana kimwili moja kwa moja, inaweza ikamsababisha mtu kuwa au kukumbana na fungus pia, hata kama alikuwa hana fungus. Lakini pia unashauriwa kutumia baadhi ya vitu, tunasema viungo, ikiwemo hata kitunguu saumu au mdalasini, lakini pia hata manjano. Hivi vitu kiujumla huwa vinasaidia kupambana na kasi kubwa ya fungus. Na tumia vitu hivi, aidha unaweza ukasaga kama juisi au unaweza ukawa unatafuna taratibu au kula. Inaweza ikakusaidia sana kwa maana ya kuboresha afya yako na kujikinga kulingana na maambukizi ya fungus au kupunguza kasi ya fungus. Lakini pia unashauriwa kuweza kuoga maji ambayo sio ya moto sana. Kwa ule ambaye tayari ana fungus, usioge maji ya moto, lakini oga maji ya baridi au oga maji ya uvuguvugu, kwa sababu kasi ambayo itakutengenezea wewe mazingira ya kuoga maji ya moto, maana yake ni ishara mojawapo ya kwenda kutoa wale kandida ambao hata ni wazuri. Wakati huo wewe ukienda kuwatoa pale, unakosa manufaa kwao ya kukufanya wewe kuendelea kukulinda na kukutengenezea kinga bora, kwa sababu wale normal flora wanavyokuwa wanaishi kwenye miili yetu kiasi kwamba wanakuwa hawatuletei madhara ya aina yoyote, wao wanakuwa wanajipatia faida, lakini pia sisi vile vile tunakuwa tunajipatia faida. Ila tu usisahau kwamba endapo kinga za mwili zitashuka, basi ni rahisi sana kuweza kusababisha hali ya fungus.
Hayo ni machache katika mengi ambayo natamani niendelee kukufahamisha na uendelee kupata faida kupitia channel yetu ambayo inakuletea madarasa ya mara kwa mara, madarasa huru, madarasa bure, yatakufanya uendelee kunufaika na kuendelea kujitengenezea mazingira ya kujilinda. Tunasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba, hivyo endelea kufuatilia ili uendelee kupata dondoo za mara kwa mara za kiafya kuhusiana na kinywa na meno, kuhusiana na utafiti mbalimbali, kuhusiana na magonjwa ambayo yanakuwa ni yenye kuambukiza au yasiyoambukiza, kuhusiana na lishe bora na mambo kadha kadha ambayo unaweza ukayapata hapa hapa. Usiache kusubscribe channel yetu, kushare, kulike na comment.